Saa 5:10 majira ya Afrika Mashariki na Kati, majira hapa Tanzania. Wana Simba tumeamka tu baada ya kunywa supu tamu, supu ya kuku, kuku original, sio ya kuku wale. Hawa ni kuku original hapa mjini Singida. Tumekuja uwanja wa Liti CCM hapa kuisubiria mtanange wa Simba na Singida Fountain Gate majira ya saa 10 alasiri inshallah.
Mtazamo wako uko vipi kwenye huo mchezo?
Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu ukizingatia Singida wameboreka sana, wamefanya sajili nzuri, wana washambuliaji wazuri, wana viungo wazuri katikati pale, wana defensive markdown nzuri sana, management yao sisi imeboreka na wamepata experience kidogo kwa mashindano ya kimataifa, ndio mara ya kwanza wameingia kushinda mchezo wa nyumbani pale dhidi ya Future, kuna kitu walikipata, kwenda kufungwa 4-1 pale away nchini Misri, kuna kitu pia wamegeni kwenye miili yao na akili yao. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Katika vilabu ambavyo vinatoa chachu Tanzania, Singida ni mojawapo, na unaona matokeo ambayo ukiangalia mara ya mwisho hapa mchezo wa NBC Premier League Tanzania, manake Simba na Singida Fountain Gate, mechi ilikuwa ngumu sana hapa. Walianza kutufunga dakika ya 12 nakumbuka, ilikuwa Deus Kaseke, then dakika ya 85 Peter Banda Wanda Kid alikuja kuequalize, manake kusawazisha, tukatoka kwa tukaambulia walau alama ya 1-1 msimu uliopita. Wakati huo fundi wa mpira Bob Brain, Bob Dancer, Kota Sio Chawa Mwamba Lusaka alikuwa yuko jukwani akitumikia adhabu ya bodi ya ligi, adhabu ya kadi ya njano. Kwa hiyo hakuweza kuchukua kwenye mchezo. Mchezo kaisha 1-1, lakini ukiangalia walitushambulia sana na sisi tukashambulia. Tulipata chance 4. Kibu Denis peke yake alipata chance 3 akashinda kuziconvert kwa magoli msimu uliopita. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Walivyokuja Benjamin Mkapa walau tukawafunga 3-1 kwa mpira mwingi sana kwa sababu tuko nyumbani. Kwa hiyo haijawa mechi nyepesi hapo uwanja Singida. Ni mechi ngumu tunajua. Ingawa kitakwimu ukiangalia pia mchezo wao wa mwisho wao wamepoteza dhidi ya Mtibwa 0-1. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri.
Kwa Mtibwa wameshinda.
Walishinda 1-0. Yes, wakashinda dhidi ya Prison.
Wao wameshinda mchezo mmoja.
Wameshinda mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa katika mchezo minne ambao wamecheza. Kwa hiyo ukiwaangalia hawana takwimu nzuri tofauti na sisi. Sisi tumeshinda michezo yote minne so far mpaka dakika hii, na mchezo wa mwisho tumeshinda goli 3-1 pale uwanja wa Prison Soko 4. Maana yake tuna consistency nzuri. Lakini hilo haitufanyi tuingie kubotea kwamba tutawafunga tu, kwa sababu hii ni marathon. Hata wale Prison unaona walikuwa wanabuza mkia, lakini tulivyokutana nao mechi ilikuwa ngumu. Unaelewa, nao waliingia wanataka matokeo. Kwa hata wao pia leo wataingia kutaka matokeo, ingawa tumejipanga. Robertinho Vieira amewaambia jana kwenye nyinyi waandishi wa habari kwenye press conference, Simba ni timu kubwa na inataka matokeo, anataka kumaliza msimu huu unbeaten na inawezekana kwa Robertinho Vieira. Kwa hiyo binafsi tunamwamini mwalimu wetu, kikosi alivyokiandaa psychologically, lakini utimamu wa wachezaji, maana yake mchezaji moja moja, utimamu wa kimwili, lakini pia tactical, mfumo wa kimbinu mwalimu ambao amewaelekeza wachezaji kucheza leo uwanja wa ugenini wa Singida, uwanja mgumu. Tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri kwa sababu tayari amerejea Luis Miquissone, alikuwa na kazi kidogo siku mbili hapa, lakini tayari amesharejea kwenye ubora. Lakini unaona Chama bado anaendelea kuwa kuread the country. Chama anaendelea kuwa mwalimu bora na chuo kikuu bora cha viungo wote duniani. Lakini pia unaona Willy Somba Onana namna ambavyo aliingia juzi, kuna uhai fulani ameuleta. Lakini angalia hata Moses Phiri ameingia touch yake ya kwanza tukapata penalty. Lakini angalia pia Shabani Idi Chilunda, mtoto wa nyumbani huyu, dakika 3 alizocheza mari ipo mguuni, unaona kabisa huyu mchezaji kuna kitu ambacho anacho, isipokuwa hajapata tu muda. Robertinho akimpa dakika 20 kuna watu wanajuta kumjua Shabani Idi Chilunda. Lakini angalia namna Ali Salim amekuwa ameendelea kuwa bora sana, save alizoziokoa siku ile, namna ambavyo alisaidia kupata matokeo. Lakini angalia mtu kama Che Malone, kwake sio story. Yani kila mchezo ukiisha yeye anakuwa na hati safi Che Malone. Kwa hiyo binafsi wachezaji ambao tunao hatuna sababu yoyote ya kupoteza mchezo, ingawa tunajua Singida ni timu ngumu. Hapa tunacheza timu tatu.
Kivipi?
Tunacheza na Singida Big Star au Singida United, tunacheza na Fountain Gate FC na kuna washirika wale pia wapo hapo tunacheza nao. Kwa hiyo Washirika wa Singida wanajijua.
washirika gani?
Kwa hiyo binafsi ni mchezo mgumu. Wao baada ya kushinda kule Mwanza hawajaenda Dar es Salaam, wametua hapa jana usiku na wengine wametua asubuhi ya leo kusubiri mchezo huu.
Kina nani?
Washirika wa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ni mchezo ambao umakini wa hali ya juu sana ndio tutatufaa tushinde mchezo huu. Na nimwambie tu Jimmy Bareke, John Bocco Adebayor na wale wote ambao watacheza kwenye eneo la ushambuliaji la mbele, wao makini, kila nafasi ambayo tutaipata Tuweze kuitumia vyema hatimaye kufunga, kwa sababu unapotaka timu bora kama hii hauna garanti kwamba utapata nafasi kila wakati, unanielewa? Tuache ile michezo tunakosa 4, tunapata nafasi 5, tunapata 2. Hapana, leo umakini, concentration, umakini wa hali ya juu sana unapokuwa na mpira hasa kwenye eneo la mpinzani na unapata nafasi, ndio ambao utatuvusha leo kupata alama tatu, tukae pale kileleni ambako tukishakaa pale hatuwezi kushuka tena, sababu lengo ni kumaliza ligi hii ya NBC Premier League unbeaten, maana yake hatufungwi michezo 30 na hatimaye tuwe bingwa ambaye hafungwi kama tulivyofanya kipindi kile, unanielewa? Simba ile ya moto ndio lengo hilo. Lengo la Bwatinyu na uongozi wa Simba ni kuchukua NBC Premier League. Ndio marathon tunakwenda hii, mchezo wa 5 bakia mchezo 25. Lakini lengo la pili kuchukua FA. Tukianza tunaichukua. Mchezo wa leo tukishinda utatupa chachu kuelekea African Super League ambako zimebakia siku 12 tu. Rais wa FIFA tayari shabuku hoteli ya kimataifa hapa kufikia.
Akufikia Tanzania, Dar es Salaam.
Yes. Rais wa CAF mpira wake Afrika ameshabuku tayari hoteli ya kufikia. Unazuri? Viongozi wote wakubwa duniani ambao watarajia kuja hapa tarehe 20 tayari hoteli zishajaa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatutaki kuiaibisha Tanzania kwa sababu Tanzania imebebwa mabegani na Simba. Simba ndio jeshi peke yake ambalo linaaminiwa na nchi kwenda kupigania nchi kimataifa.
Simba pekee.
Kwa hiyo ala mchezo wa leo tukishinda utatupa morali kubwa, chachu, encouragement ya hali ya juu sana kuelekea mchezo huu muhimu wa African Football League ambako Simba Tanzania tunakwenda kuandika historia kubwa ambayo hakuna mtu yeyote ataweza kuja kuipindua ile historia au kuibadilisha mpaka dunia inaisha. Utopax haiwezi kubadilika historia kwamba nchi ya timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inatoka kwenye ardhi ya Nyerere, ardhi ya Mama Samia, Simba Sports Club ndio imekuwa timu ya kwanza kufanya uzinduzi wa mashindano makubwa ya African Super League, African Football League tarehe 20 mwezi wa 10, 23, 22, 23 saa 10 Benjamin William Mkapa.
Simba kubadiliki. Uzinduzi.
Unazuri. Historia hii hakuna nchi au timu itafuta historia hii, itaishi vizazi na vizazi, karne na karne mpaka mwisho wa dunia. Unazuri. Sisi ndio tumepewa heshima na CAF, wameangalia vitu vingi, wameona Dr. Mohamed Hamisi ni super fan. Unazuri. Yes.
Wamekuangalia na wewe pia?
Yes, kwa sababu ni mmoja wapo mashabiki ambao nilioji walikuja idara ya habari na mawasiliano kutoka CAF pamoja na FIFA hapa Tanzania kutembelea kuangalia vibe na mwitikio wa mashabiki wa Simba na Watanzania kuelekea kwenye African Football League. Mmoja wa mashabiki ambaye nilipata nafasi ya kuitwa kwenda kufanya mahojiano ya kizungu zaidi ya masaa matatu naongea Kiingereza na mwaga yai, ni mimi Dr.
Wewe
Mohamed Hamisi. Walikuwa wanataka kujua, wanasema tulikuwa tunakuona kwenye TV na kwenye media mbalimbali. Sio nzuri? Yes, sasa tulikuwa tunataka tuje tujiridhishe, je, yaliyomo yamo? Wakaanza kunihoji vibe itakavyokuwa na namna gani ambapo tunasubiria ile kombe kubwa sana ya African Football League, bingwa achukua zaidi ya bilioni 28, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mojawapo watu ambao nilifanya nilizungumza. Kwa hiyo hatutaki kuiabisha dunia. CAF na FIFA wamekubaliana Tanzania ndiyo iwe mwenyeji kwa kupitia Simba, kwa sababu Simba mashabiki wake tuna vibe kubwa, tunaongoza kuingia viwanjani kwa wingi, na kuna mashindano ya kimataifa kuna alama tumeiweka. Ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika kama unavyojua. Na leo vilabu namba 8 barani Afrika vinakwenda kukutana kwenye African Football League. Leo tunaweza kuwafunga Singida goli 2. Ndio goli ambazo ziko kwenye poti mpaka dakika hii.
mbili.
Yes, goli 2 ambalo Jean Baleke atafunga goli moja na Clatous Chama atafunga goli moja ambalo litatupa vibe na nguvu kubwa kule Dar es Salaam, kilomita zaidi ya 500 na 400 na ushie mpaka 500.
Daktari Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi, huwa tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa leo mimi nataka tuishie hapa, tusubiri dakika 90 za mchezo tuje tuone. Niwatakie kila la heri wana Simba.
Yes, kwanza nimependeza.
Umependeza sana.
Nimependeza. Na wadhamini gani wale?
Vunja Bei.
Yes, Vunja Bei amefika kuna hiyo hapo. Naiona Jordan hiyo. Yes, alafu kuna jeans kali kutoka Vunja Bei, alafu kuna t-shirt nzuri sana ya Simba na nukia safi sana. Mambo ya Vunja Bei hana bambamba.
Nikutakie kila la heri, lakini pia upite Medali Motors uweze ukapata gari yako ya ndoto zako.
Modali Motors nilikwambia mimi msemaji wa Simba VIPA Dr. Mohamed Hamisi, siwezi kuwa na gari bovu bovu, nataka nipate gari zuri la kijanja. Nikakwambia naagiza kupitia Medali Motors kwa mkurugenzi Ahmed Ally. Gari ya thamani ya milioni 31 plus, na mikakati ishaanza na tunawasiliana vizuri, na nitahakikisha kwamba gari yangu siku naipata Mpenja mtakuwa watu wa kwanza kuizindua pale kupitia Medali Motors.
Itakuwa poa sana.
Hawana mbambamba, wako vizuri, ni kampuni nzuri, kampuni ya Kitanzania, kampuni ya kizalendo ambayo ipo kwa ajili ya kutimiza ndoto zako za kumiliki mchuma mkali.
Yes.
Hakika iko hivyo, shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi anamaliza hivyo. Pita Medali Motors kule Dar Free Market horofa ya kwanza uweze kujipatia gari ya ndoto zako. Wanaagiza gari kutoka nchi tano tofauti kuja nchini Tanzania, na mkurugenzi mtendaji unakutana pale na semaji la Kafu Ahmed Ali, tunafahamu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Mpenja TV tuko hapa CCM Liti mkoani Singida kukuletea taarifa zote za mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars na Simba Sports Club. Ni majira ya saa 10 jioni. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Achimwene Safari. Hili ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni bora ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House.